Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama ya rufaa nchini Afghanistan yatupilia mbali hukumu ya kifo kwa watu waliohusishwa na mauaji ya mwanamke huyu nchini humo. Misri yaendelea na harakati zake za kijeshi dhidi ya wanamgambo wanaodai kuwa na uhusiano na kundi la Islamic State. Maelfu ya wafanyakazi wa umma nchini Kenya wagoma kupinga mfumo wa malipo ya bima ya afya.
Na katika michezo baadaye, fainali ya kombe la dunia kwa kinadada kwa mara nyingine inakutanisha Japan na Marekani. Mabingwa watetezi Japan walifuzu fainali baada ya mlinzi wa England kufunga langoni mwake, Japan wakashinda 2-1.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mahakama ya rufaa nchini Afghanistan imetupilia mbali hukumu ya kifo iliyotolewa kwa watu wanne waliohusishwa na mauaji ya kikatili ya mwanamke aitwaye Farkhunda na kulaaniwa na watu wengi ndani ya nchi na duniani kote. Watatu wamepunguziwa adhabu hadi miaka 20 gerezani na mmoja miaka 10. Wakili wa familia ya Farkhunda imeonyesha wasiwasi wake kuhusu mwenendo mzima wa kesi hiyo kutokuwa wazi mpaka wakati hukumu ilipotolewa. Alishambuliwa mbele ya msikiti mjini Kabul baada ya kusingiziwa kuwa alichoma moto nakala ya Koran.
Kwa mara ya kwanza.
Jaji amesema familia yake inaweza kukata rufaa katika mahakama ya juu zaidi nchini humo. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Hapa ilikuwa mara ya kwanza wakati mahakama inasikiliza kesi ya Farkhunda. Baada ya kesi kusikilizwa kwa kifupi, watu wanne walihukumiwa kufungwa gerezani na wengine wanne wakahukumiwa kifo. Lakini hakukuwa na kamera mle ndani mahakamani siku ya Jumanne wakati mahakama kuu ilipobadili hukumu ya kifo na kutoa hukumu ya kifungo cha muda mrefu gerezani. Msimamizi wa msikiti amekutwa hana hatia. Kaka yake Farkhunda hajafurahishwa na uamuzi wa mahakama.
ما 20 سال حبس را قبول نداریم، اصلا معنا نداره.
Hatukubali uamuzi wa kufungwa jela miaka 20, haina maana yoyote.
20 سال حبس یعنی چی؟ خود 20 سال حبس گفتن معنایش میته که من این رها می‌کنم، زور در کمرت من چه زور دارم؟
Hukumu ya miaka 20 maana yake ni kuachiliwa huru, na ina maana watu hawa wauaji wataachiliwa tu. Tunataka hukumu ya kifo iliyotolewa awali, na kimsingi tunataka hukumu ya kifo itolewe.
اونمو اعدامی که خواسته، اونمو اعدام برش تو قاطع برش اعدام می‌خوایم.
Mauaji yaliyotokea nje ya msikiti ilikuwa ni moja tu kati ya matukio mengi yanayotukia kwa namna hii. Lakini mahakama hazijaridhishwa na kilio cha wengi wanaotaka haki itendeke.
This case, I think the justice system is very clear.
Katika kesi hii mfumo wa sheria umeonyesha wazi kwamba hauwatetei wanawake.
It made a statement that we are against women.
Tumeona wazi kabisa katika kesi ya Farkhunda.
We very much saw it in Farkhunda's case.
Farkhunda aliuawa kwa sababu alikuwa mwanamke na hakupata haki kwa sababu ya kuwa mwanamke.
Farkhunda was killed. We very much saw it in Farkhunda's case. Farkhunda was killed because she was a woman, and she didn't get justice because she was a woman.
Mauaji ya Farkhunda yamelishitua taifa na ulimwengu mzima na yameacha maswali mengi magumu ya ikiwa wanawake wanaweza kweli kupata haki nchini Afghanistan. Msikiti umepakwa rangi na kufunguliwa tena, lakini majeraha katika kesi hii bado hayajapona. Zawadi Machibya, BBC.
Kumbuka unaweza kupata habari hiyo kwa kina zaidi kupitia simu yako ya mkononi, kupitia vile vile tovuti yetu bbcswahili.com. Unaweza kuipata habari hiyo kwa undani zaidi na habari nyingine mbalimbali. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Taarifa kutoka kaskazini mashariki mwa Nigeria zinasema takriban watu 48 wameuawa katika shambulio linalodhaniwa kuwa ni la Boko Haram. Mwakilishi mmoja wa kisiasa katika eneo hilo amesema wanaume walitengwa na kisha kupigwa risasi na wanamgambo hao. Haya yametokea siku ya Jumanne, lakini habari ndio kwanza zinajitokeza. Taarifa kutoka vijiji nje ya mji wa Monguno zinasema wanamgambo wa Boko Haram walikuja saa za magharibi wakati watu walipokuwa wakiswali. Maafisa wa Tunisia wanasema wameutambua mtandao wa watu waliofanya mashambulizi katika hoteli moja ambapo watalii wa kigeni 38 waliuawa. Waziri wa serikali amesema watu 8 wamekamatwa kwa tuhuma za kuwa na uhusiano wa moja kwa moja na mauaji ya Ijumaa. Kundi la Islamic State limesema mmoja wa wanamgambo wake alifanya shambulio hilo.
Kampuni ya mafuta ya Uingereza BP imetangaza makubaliano ya kutatua madai ya dola bilioni 8.7 kutoka serikali ya Marekani na majimbo matano ya Ghuba ya Mexico kuhusu kulipuka kwa kinu cha mafuta mwaka 2010. BP inasema makubaliano hayo yataifanya ipange vizuri mikakati yake siku za usoni. Na Askofu Desmond Tutu na mke wake Leah wamefanya shughuli ya kuapa upya viapo vya harusi nchini Afrika Kusini miaka 60 baada ya kufunga ndoa yao. Binti yao Mchungaji Mpho Tutu ameongoza shughuli hiyo katika kanisa la Cape Town. Alipomuuliza mama yake kama atakuwa na Bwana Tutu kwa mema na mabaya, Leah Tutu alifanya mzaha na kusema atabaki na mume wake kwa mema na mema zaidi. Na vikosi vya usalama nchini Misri vinaendelea na harakati zake za kijeshi katika eneo la rasi ya Sinai dhidi ya wanamgambo wanaodai kuwa wana uhusiano na kundi la Islamic State. Wanamgambo kadhaa wameuawa na jeshi linasema halitakoma harakati zao hadi pale litakapokuwa hakuna kabisa kile wanachokiita magaidi. Takwimu zilizotolewa na jeshi zinaonyesha wanajeshi 17 wameuawa, lakini taarifa kutoka katika eneo hilo zinasema idadi ya waliouawa ni kubwa zaidi. Soloma Kasim anatuarifu.
Hii ndio mandhari inayoonyesha rasi ya Sinai kutoka Gaza. Saa kadhaa za mapambano makali baina ya vikosi vya usalama vya Misri na kundi linalojiita Islamic State. Wanajeshi na raia kadhaa wameuawa. Kumekuwa na mashambulizi ya wakati mmoja katika vituo mbalimbali vya kijeshi na polisi. Hili ni shambulizo kubwa kabisa ambao wanamgambo wa IS walilipanga vyema sana katika rasi ya Sinai. Lolote linatokea katika rasi ya Sinai huwatia wasiwasi pia majirani wa Misri.
We see ISIS at the gates, across the border in the Golan, across the border in Egypt.
Tunawaona ISIS mipakani, karibu na mpaka wa Golan na mpaka wa Misri.
Hawa ndio wanamgambo waliofanya shambulizi. Mwezi Novemba waliahidi utiifu wao kwa kundi la IS na kujipangia wenyewe kuwa ni kundi la Islamic State katika jimbo la Sinai. Mapema wiki hii shambulizi la bomu lililokuwa kwenye gari limemuua mwendesha mashtaka maarufu.
وفضيلة الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر والفريق الإنتاج الحربي وعدد من الوزراء، وقام بتقديم العزاء لأسرة الشهيد الذي لبى نداء وطنه وهو إن لن تعلو كلمة الباطل على كلمة الحق، الذي يواجه بكل عزيمة كل أشكال التطرف والإرهاب.
Wadadisi wa mambo wanasema kuna kila ishara kuwa IS wa Sinai ndio waliofanya shambulizi hilo. Wakati mazishi ya mwendesha mashtaka huyo, rais aliahidi kufanya mageuzi ya kisheria kuhakikisha kuwa hukumu ya kifo inatekelezwa haraka kwa wale wanaopatikana na vitendo vya ugaidi. Tangu mwezi Oktoba, eneo la rasi ya Sinai limekuwa katika hali ya dharura na watu wamekatazwa kutoka nje baada ya shambulizi lililowaua wanajeshi kadhaa. Jeshi la Misri limeweka udhibiti mkali karibu na mpaka wake na Gaza. Jamii na nyumba zimeharibiwa katika juhudi za kutafuta njia za mahandaki ya chini kwa chini. Jeshi limesema njia hizo ndiyo hupitishwa silaha kinyume cha sheria kutoka Palestina. Licha yote haya, jeshi linataka kung'oa mizizi ya wanamgambo, lakini kutokana na shambulizi la wiki hii inaonyesha mapambano ni ya muda mrefu. Suluma Kasim, BBC.
Naam, baadaye kidogo katika matangazo haya ya Dira ya Dunia yenye muonekano mpya kabisa, tutatupia macho wanyama wanaotarajiwa kustaafu hivi karibuni nchini Mexico baada ya serikali ya nchi hiyo kuamua kupiga marufuku michezo ya maonesho ya wanyama. Naam, tutakuwa na habari zaidi na za kina muda si mrefu kutoka hivi sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wanaharakati wa kutetea haki za wanawake nchini Afghanistan wamekasirishwa sana na uamuzi wa mahakama ya rufaa nchini humo kufutilia mbali hukumu ya kifo waliopewa wanaume wanne waliohusika na mauaji ya kikatili ya msichana kwa jina Farkhunda. Jeshi la Misri linasema limechukua udhibiti wa eneo la kaskazini mashariki mwa rasi ya Sinai baada ya shambulizi la wanamgambo kutoka kundi linalojiita Islamic State. Maafisa wanasema wanajeshi 17 wameuawa na wanamgambo zaidi ya 100 wameuawa, lakini taarifa nyingine zinasema idadi ya wanajeshi waliouawa huenda ni kubwa zaidi.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa vikwazo kwa majenerali 6 wanaotuhumiwa kuchochea mapigano yanayoendelea Sudan Kusini. Majenerali hao watatu kutoka kila upande wa mgogoro huo watazuiwa kusafiri nchi mbalimbali duniani na mali zao kupigwa tanji. Vikwazo hivyo vimetolewa siku chache tu baada ya umoja huo kutoa ripoti ikidai kuwa majeshi ya serikali yaliwabaka wanawake kwa makundi na kuwachoma moto wanawake na watoto wa kike katika jimbo lenye utajiri wa mafuta la Unity wakati wa mapigano dhidi ya waasi. Emmanuel Igunza anatufahamisha zaidi kutoka Addis Ababa.
Vikwazo hivi vimewalenga majenerali na makamanda ambao wanajulikana vizuri nchini Sudan Kusini. Mmoja wao akiwa ni kamanda wa gadi ya Rais Salva Kiir na upande mwingine msaidizi wa Dr. Riek Machar ambaye ni kiongozi wa waasi. Wote hawa wametuhumiwa kwa kuchochea vita na mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo. Vile vile makamanda wengine sita ambao wametajwa hii leo wamekuwa wakiongoza vikosi katika maeneo kama vile Unity na Upper Nile, majimbo ambayo yameshuhudia vita vikali tangu mapigano kuzuka nchini Sudan Kusini Disemba mwaka 2013. Lakini swala kubwa ni je, iwapo vikwazo hivi vitaweza kusimamisha vita ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa sasa muda wa takriban miezi 18. Swala lingine ambalo linajadiliwa kwa kina hii leo ni iwapo vikwazo hivi huenda vikahujumu juhudi za kupatikana kwa amani katika mazungumzo ambayo yamekuwa yakiandaliwa hapa jijini Addis Ababa, Ethiopia. Katika raundi ya mwisho ya mazungumzo, pande zote mbili zilishindwa kuelewana kuhusu kubuniwa kwa serikali ya mpito na kusitisha mapigano. Lakini vikwazo vya leo vinatoa ishara kwamba jamii ya kimataifa imechoshwa na machafuko ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo na inataka yakomeshwe mara moja.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Emmanuel Igunza kutoka Addis Ababa. Maelfu ya wafanyakazi wa umma nchini Kenya wamefanya mgomo wa kupinga mpango mpya wa malipo ya bima ya afya kukatwa moja kwa moja kutoka kwenye mshahara yao ulioanzishwa na serikali mwezi uliopita. Bandari kuu ya Afrika Mashariki mjini Mombasa imepooza leo kutwa nzima sababu ya mgomo huo. Kutoka Mombasa, mwandishi wetu Ferdinand Omondi ametutumia taarifa hii.
Nimesimama katika lango la bandari ya Kenya hapa Mombasa, ambapo nyuma yangu kulifaa kuwe na shughuli nyingi kabisa, magari yakiingia na kuondoka, kupakia na kupakua mizigo na kuelekea katika mataifa ya Afrika Mashariki. Lakini kama ilivyo sasa, wafanyikazi wasiopungua 5,000 wamegoma, kwa hivyo shughuli zimekoma. Mgomo huo umesababishwa na uamuzi wa serikali kuongeza malipo ya bima ya afya ya kitaifa kutoka $3 hadi jumla $15 kwa wale wanaopata mshahara wa juu zaidi. Lakini wafanyikazi wanapinga hii wakisema kwamba bima hiyo haijakuwa ikiwapatia manufaa aina yoyote na kwamba wana bima yao ya kibinafsi. Hii bima ambayo imeongezwa na serikali ilikuwa inafaa kuwasaidia watu kupata huduma bora, tena ile ambayo inaweza kupata kwa njia rahisi kupitia bima hii ya kitaifa, ili wasiwe na sababu ya kupata bima ya kibinafsi. Lakini wamesema kwamba hawajasikizana serikali wafanyikazi hawa, kwa hivyo hawataki bima hii iongezwe, kwani wanazidi kukatwa mshahara na kwamba hadi kuwe na masikizano hawataki bima hii iendelee. Kwa hivyo sasa, wakati kuna mgomo hapa Mombasa, inamaanisha kwamba watu hawawezi kutoa mizigo yao, na mizigo hii huweka kwenye hifadhi, na wale wafanyabiashara itabidi walipe pesa zaidi, kwa sababu bandari ama wenye bandari hawatakuwa wanajua kwamba kuna mgomo au la. Pili ni kwamba bandari hii ni muhimu sana katika Afrika ya Mashariki, kwani mataifa yasiyopungua 4 yanategemea bandari hii kufanya biashara yao kutoka nchi za ng'ambo, nazo ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na hata Sudan Kusini. Kwa hivyo wakati kuna mgomo, sio Kenya tu ambayo inaumia, bali ni mataifa mengi Afrika Mashariki na hata kupita hapo. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, nini siri ya mrusha mkuki kutoka Kenya Julius Yego ambaye mwezi uliopita kama unakumbuka alirusha umbali mrefu zaidi duniani katika kipindi cha miaka 9? Peter Musembi atakuwa hapa kuturushia taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Nitarejea baada ya takriban dakika 2.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa moja kwa moja tuelekee kwake Peter Musembi kwa habari za michezo. Peter, karibu sana.
Asante Salim. Japan na Marekani ndizo zitakazokutana tena kwenye fainali ya kombe la dunia kwa kinadada huko Canada. Kama ilivyokuwa mashindano yaliyopita ya mwaka 2011, Japan wameingia fainali kwa kuiondoa England bao 2-1 katika nusu fainali. Mechi ikielekea kumalizika 1-1, mlinzi wa England Laura Bassett alijifunga mwenyewe. Japan walitangulia kufunga katika kipindi cha kwanza kupitia penalti iliyotiwa kimiani na Aya Miyama dakika ya 30, lakini England walisawazisha dakika 9 baadaye, nao pia kwa penalti iliyofungwa na Farah Williams. Lakini katika muda wa majeruhi dakika 2 tu kabla ya kipenga cha mwisho, mlinzi Laura Bassett akijaribu kuokoa hatari alifunga langoni mwake akalia kweli mwisho wa mechi, huku Japan wakisherehekea. Marekani tayari wameshawasili mjini Vancouver tayari kwa fainali hiyo, wakipania kulipiza kisasi kwa kuwa miaka 4 iliyopita walipoteza kwa Japan katika fainali. Naam, jambo moja linalodhihirika ni kwamba kuna hamasa kubwa safari hii katika kombe la dunia zaidi ya vile inavyokuwa kwenye soka ya kinadada, na ndio sababu ninaye mwenzangu hapa Zawadi Machibya. Mimi najua mchezo wako siku zote ni kikapu. Kadri unavyofuatilia michuano hii ya kombe la dunia kwa kinadada, unadhani kitu gani kimefanya kukawa na hamasa tofauti na inavyokuwa miaka ya nyuma?
Mchezo wa soka kwa kinadada umeimarika sana katika kipindi cha karibuni, ukiachilia mbali miaka ya 90 wakati soka ndio inapanda, inapata mwamko hasa katika kwa upande wa wanawake. Katika miaka karibuni kumekuwa na kufuatiliwa sana. Unajua vyombo vya habari na mawasiliano, karibu dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo kina dada nao wamehamasika kuliko miaka ya zamani ambapo walikuwa unabutua mpira unaenda kokote. Lakini sasa hivi wanacheza soka ambayo kwa kweli inavutia na watu wengi wanahamasika.
Na sasa tunasubiri fainali kati ya Marekani na Japan. Ndivyo ilivyokuwa mwaka 2011, miaka 4 iliyopita. Nini kitarajiwa safari hii?
Bila shaka Marekani itataka kupambana kulipiza kisasi kwa sababu utakumbuka kwamba waliongoza katika kombe la fainali iliyopita.
Hiyo fainali
Lakini kufikia mwisho Japani wakasawazisha. Sasa penalti zilipokuja wakafika mahali wako sawa sawa. Sasa wakati huu sasa Marekani inataka kuonyesha kwamba inaweza ikafanya kitu, lakini dakika 90 ndio hasa ndio mkweli hasa tufuatilie mchezo huu.
tusubiri dakika 90 ndizo zitakazoamua. Hatuwezi kucheza kwa vinywa mpira huu, ni soka ya kinadada. Asante Zawadi Machibya. Naam, Marekani imepeleka maombi kwa Uswizi ikitaka maafisa 7 wa shirikisho la soka duniani FIFA waliokamatwa kwa tuhuma za ufisadi mwezi Mei wahamishwe kupelekwa Marekani kushtakiwa huko. Maafisa hao walikamatwa kabla ya kuanza mkutano mkuu wa FIFA mjini Zurich kufuatia uchunguzi wa shirika la upelelezi la Marekani FBI. Wote 7 ni miongoni mwa maafisa waandamizi wanaokabiliwa na mashtaka ya ufisadi uliokithiri na kukita mizizi katika FIFA. Idara ya sheria iliwasilisha maombi rasmi kwa Uswizi jana ya kutaka kuhamishwa kwa maafisa hao. Mawakili wana muda wa siku 14 kukata rufaa. Tenis sasa, na Mwingereza Andy Murray amefuzu raundi ya tatu ya mashindano ya Wimbledon baada ya kumshinda Robin Haase wa Uholanzi. Mbali na kupata mpinzani naweza kusema kibonde huyo Haas, hali ya hewa ilikuwa ni nzuri ikilinganishwa na jana ambapo kulikuwa na joto kali. Murray alipata ushindi wa seti za 6-1, 6-1, 6-4. Kwenye raundi ya tatu Murray anasubiri kuchuana na mshindi kati ya Andreas Seppi wa Italia na chipukizi Borna Coric kutoka Croatia. Mchuano uliomalizika muda mfupi uliopita ulikuwa ni kati ya Mfaransa Jo-Wilfried Tsonga akicheza dhidi ya Albert Ramos Vinolas wa Uhispania. Na awali bingwa mtetezi upande wa kinadada Petra Kvitova alifuzu raundi ya tatu baada ya kumshinda Mjapan Kurumi Nara. Kvitova alihitaji dakika 50 peke yake kumaliza mchezo, akashinda kwa seti mbili za 6-2, 6-0. Na kumalizia, utakumbuka mwezi uliopita kwenye mashindano ya Diamond League ya Birmingham hapa Uingereza, mrushaji mkuki Mkenya Julius Yego alirusha umbali wa mita 91 na alivunja rekodi ya Afrika, na umbali huo ndio bora zaidi duniani katika kipindi cha miaka 9 iliyopita. Je, unataka kujua siri ya Yego ya urushaji? Tazama.
And side, left side, right side.
Basi Yego alipata mafunzo. Yeye mwenyewe anasema alijifunza kupitia mtandao wa YouTube. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo. Naam, na sasa tukiangalia taarifa nyingine, kuanzia wiki ijayo tarehe 8 mwezi huu wa Julai itakuwa ni marufuku kwa wanyama pori kushirikishwa katika sarakasi nchini Mexico. Ndovu, chui milia, ngamia itabidi kustaafu kwa sababu swala hilo limekuwa linaleta utata nchini humo. Wanasema itabidi kufunga kazi ikiwa hawataruhusiwa kuwatumia wanyama hao. Utata huo ndio ulivyojitokeza. Zuhura Yunus ana taarifa hiyo.
Samurai anajiremba kabla ya maonyesho ya leo usiku. Maisha yake yote amekuwa akihudumu katika sarakasi. Kazi yake inaelekea kuisha, ila haonekani kuwa na wasiwasi kutokana na hayo, lakini aliyemfuga ana wasiwasi. Sheria mpya inayowakataza wanyama kushiriki katika sarakasi ina nia ya kuwalinda wanyama, lakini kwa watu kama Junior anasema haikuzingatia kwamba maelfu ya watu watapoteza ajira.
Kama mtu anayemfanya chui milia kuwa mtiifu miaka 20 katika sarakasi ni jambo ambalo bila shaka litaniathiri mimi na familia yangu. Ni hali ngumu kwangu. Umri wangu hauniruhusu kujifundisha kiini macho.
Mkuu wa chama cha sarakasi nchini Mexico ana hasira kama chui milia huyu kufuatia sheria mpya.
Kwa kuwa chui milia huyu amefungiwa katika kizimba chenye mraba wa mita 2 kwa 2, hayo hayamaanishi ni ukatili. Kwa nini hawajapiga marufuku vita vya fahali au majogoo, kwani huwaua wanyama?
Hifadhi hii ni njia moja kuwapa makao wanyama hawa. Mmiliki wa mahali hapa anasema anaweza kuwapa hifadhi mamia kadhaa ya wanyama.
How do you make a lion jump through a ring of fire? Just ask him.
Ni vipi unamfanya simba kuruka katika duara ya moto?
Ask him politely. You have to punish them.
Unamshawishi?
You have to starve them.
Haiwezekani. Lazima umwadhibu, umnyime chakula, lazima umfanye azoee, na hilo sio jambo la huruma.
You have to condition them. And that's obviously inhumane.
Ndio maana nafurahia sheria hii mpya.
That's why I'm so happy about this law.
Tukirudi katika sarakasi, Samurai na rafiki zake bado ndiyo nyota, angalau kwa sasa. Lakini wanamfurahisha nani? Katika hema inayoweza kukaa watu 1000 ni 50 tu waliofika jioni hii. Sheria huenda ikawa bado haijaanza kutekelezwa, lakini matokeo yake tayari yameanza kujitokeza. Zuhra Yunus, BBC.
Na tumepata maoni mengi sana kuhusiana na taarifa hiyo ambayo umetoka kuiona hapa. Nuri Sahim ameniandikia hapa, yuko Zanzibar, anasema mimi naona haifai kabisa mnyama kutumiwa kama vile simba akitokota itakuwa ni akitoroka itakuwa ni hatari sana. Desdel Daud wa Ushirombo anasema hakika maonyesho hayo yatakosa mvuto, kwani wanyama wanaleta hamasa kwa watazamaji. Na Amduni Kalinda wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema wanyama ni lazima waishi maisha yao bila usumbufu wa wanadamu. Kumbuka nawe pia kama una maoni yako vile vile unaweza kutuandikia kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter, na Twitter yangu ndio hiyo hapo. Matangazo zaidi vile vile unaweza kuyapata ya radio kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambayo vile vile zaidi ya hayo matangazo unaweza kupata hali kadhalika habari mbalimbali na makala za kusisimua kabisa. Naam, na hatimaye imefanyika harusi ya kukata na shoka nchini Mexico, na ni kati ya bwana harusi huyu unayemuona hapo akiwa amembeba hapo ni bibi harusi. Huyu bwana anaitwa bwana harusi ni meya wa mji wa San Pedro, amefunga ndoa na bibi harusi ambaye ni mamba. Mamba huyu amebatizwa na kupewa jina la Maria Isabel. Kwa mujibu wa utamaduni wa kabila hii, bi harusi yani mamba huyu huonekana kama binti mfalme. Hata hivyo usishtuke sana, kwani harusi hii si ya kikweli kweli, bali ni ishara ya kitamaduni kuomba mizimu ya huko ili kupata mavuno mazuri ya kilimo na uvuvi. Utamaduni huu umekuwa ukifanyika katika eneo hili tangu mwaka 1789. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Mimi ni Peter Musembi, usikose kuungana nasi kesho sana wakati kama huu.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.
Huyo nani mbona?